Katika uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu sisi wanadamu, na uwepo wa Mungu ni kubwa katika hatua za ndani. Ndugu mpendwa, acha nikwambie kitu kimoja. Wakati upendo wa Mungu umekuwa juu yako, ni sherti utakubalika mahali pale popote pale ulipo, na hiyo uwepo wa Mungu utakufanya uwe mshindi. So ndio maana ukifanya kazi ya Mungu ifanye kama mwenye kesho hautakuwa tena. Ukiimba uimbe kama kesho hautaimba tena. Ukihubiri hubiri, fundisha kama mtu nyuma kumaliza fundisha unatoka mupumuzi. Hapo uwepo wa kimungu utazirika na utaonekana kwa ajili yako. Watu wanaotaka kujifunza juu yako, Mungu hata ruhusu wakuelewe ama wakujue. Ndio maana utakutana baadhi ya watu wengi katika maisha wanashindwa kuendelea, wanashindwa kupiga hatua mbele, kisa waliumbishwa, kisa walivunjwa moyo. Tusivunjwe moyo, fanya kazi ya Mungu kwa bidii na yote yatakuwa vizuri. Acha Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu na ukubalike na Mungu. Sema amen na wapokee kwa jina la Yesu Kristo. Amen.